Serikali zetu zote mbili zinathamini na kuheshimu sana uhuru wa vyombo vya habari. Uhuru huo umeendelea kukua siku hadi siku kwa pande zote mbili za Tanzania. Taarifa kutoka Idara ya Habari Maelezo kwa upande wa Tanzania Bara zinaonyesha kuwepo kwa magazeti 312 yaliyosajiliwa nchini hadi tarehe 20 Februari mwaka huu 2023, wakati baada ya uhuru wa Tanganyika kulikuwa na magazeti 10 tu. Vile vile, kwa mujibu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, hadi mwezi Februari mwaka huu jumla ya redio 218, televisheni 68, redio za kimtandao 8, televisheni za mtandao 391, blog na majukwaa 73 na cable operators 53 zimesajiliwa Tanzania Bara, ambapo taarifa za wakati wa uhuru zinaonyesha kuwa na kituo kimoja tu cha redio Tanganyika. Halikadhalika, hakukuwa na kituo cha televisheni hata kimoja, blog wala majukwaa ya mtandaoni. Kwa upande wa Zanzibar, vile vile kumekuwa na kasi kubwa ya usajili mpya wa vyombo vya habari hasa vya kielektroniki kupitia Tume ya Utangazaji. Takwimu za tume hiyo zinaonyesha kuwa jumla ya TV 21 za kawaida na 38 za mitandao zimesajiliwa. Aidha, jumla ya redio 27 zikiwemo za masafa ya FM na za jamii zimesajiliwa. Kwa mujibu wa Tume ya Utangazaji Zanzibar, ongezeko kubwa la usajili wa vyombo vya habari limeonekana zaidi kati ya mwaka 2020 hadi 2023. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanahabari, kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa idadi ya vyombo vya habari nchini kumechangiwa zaidi na kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano. Aidha, ni ukweli usiopingika kuwa sheria, kanuni na taratibu zetu ndizo zinazoruhusu uanzishwaji wa vyombo hivi. Bila shaka, wingi wa vyombo vya habari unaongeza uhuru wa kujieleza na uhuru wa kusambaza habari. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanahabari, kuhusu sheria ya habari kwa upande wa Zanzibar, serikali tayari imeshaandaa mswada wa sheria ambao madhumuni yake ni kufuta sheria iliyopo ya usajili wa magazeti, wakala wa habari na vitabu namba 5 ya mwaka 1988 na marekebisho yake namba 8 ya mwaka 1997 na kutunga sheria mpya ya huduma za habari na mambo yanayohusiana na hayo. Ni matarajio yetu kama ilivyoelezwa hapa kwamba kutakuwa na sheria nzuri sana inayohusiana na masuala ya habari hivi karibuni. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanahabari, Tanzania inatambua na kuthamini jukumu kubwa la vyombo vya habari pamoja na mchango wao katika maendeleo ya taifa letu. Kupitia vyombo vya habari, wananchi wameweza kupata taarifa kuhusu shughuli na mipango ya serikali na kuhamasisha ushiriki na ushirikishwaji wa wananchi katika shughuli na mipango hiyo. Aidha, kupitia vyombo vya habari imekuwa ni rahisi kutoa elimu kwa wananchi, sio tu elimu ya kitaaluma, lakini pia elimu ya uzalishaji na ujasiriamali. Muhimu zaidi, vyombo vyetu vya habari vimechangia sana katika kulinda na kudumisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Aidha, vyombo vya habari vimekuwa na nafasi kubwa kuitangaza nchi yetu pamoja na kuijengea taswira chanya kimataifa. Napenda nipongeze jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na vyombo vya habari katika kufichua vitendo viovu ambavyo katika kipindi cha nyuma vilikuwa haviripotiwi. Vitendo hivi ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, mauaji ya vikongwe na watu wenye ualbino. Kadhalika, mila potofu za kuwaficha watoto wenye ulemavu. Ufichuaji wa vitendo vya aina hii umechangia kwa sehemu kubwa katika kuchukua hatua za kisheria na hatimaye kuvikomesha kabisa na kujenga jamii iliyo bora. Zaidi ya yote, kwa sisi wanasiasa, vyombo vya habari vimekuwa vikitusaidia sana katika kuwaeleza wananchi kuhusu sera na mitazamo yetu kuhusu Tanzania tunayotaka kuijenga na kuwahimiza wananchi kushiriki katika michakato ya kisiasa na chaguzi na hivyo kukuza demokrasia nchini. Hivyo nitumie hadhara hii Kuwashukuru na kuwapongeza wanahabari wote wa Tanzania Bara na Zanzibar kwa mchango wenu mkubwa katika ujenzi wa taifa letu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanahabari, ni matumaini yangu kuwa vyombo vya habari vinaweza kutoa mchango ulio bora zaidi endapo nyinyi waandishi wa habari mtazingatia uzalendo, weledi na maadili ya taaluma yenu. Kinyume chake, tasnia yenu inaweza kufifisha jitihada za maendeleo na hata kuhatarisha amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Nyinyi ni mashahidi wa madhara makubwa ambayo baadhi ya nchi hapa duniani zimekumbana nayo baada ya waandishi wa habari kushindwa kufuata misingi ya taaluma yao na kuingia kwenye propaganda za kichochezi ambazo zimekuwa chanzo cha machafuko. Kwa mantiki hiyo, pamoja na kwamba leo tunaadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, lazima tutambue kuwa hakuna uhuru usio na mipaka wala hakuna uhuru bila wajibu. Hivyo, tunapoadhimisha siku hii, tutambue pia umuhimu wa kuwa na uzalendo kwa nchi yetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanahabari, nimefurahi kuona jitihada zinazofanywa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo katika kukuza uhuru wa vyombo vya habari. Nawapongeza sana viongozi wa wizara hizi mbili kwa jitihada zao katika kutekeleza majukumu yao. Ninawasihi muendelee katika mwelekeo huo, lakini msiache kuvisimamia vyombo vya habari ili vitekeleze majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu tulizojiwekea. Natambua kuwa masuala mengi mmeshayajadili katika majopo yenu mbalimbali kwa siku mbili mlizokuwa hapa. Hata hivyo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitoe wito kama ifuatavyo. Kwanza, siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani itumike kama fursa ya kuweka mkazo mkubwa katika uhuru wa kujieleza ndani ya ajenda ya jumla ya haki za binadamu. Pili, siku hii itumike kuandaa hafla zinazoangazia uhusiano kati ya uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kujieleza na haki nyingine. Tatu, siku hii ishirikishe wahusika wote kwa madhumuni ya kulinda uhuru wa vyombo vya habari, kuimarisha uhuru wa kujieleza na kuweka mazingatio kwamba haki za binadamu ni kitovu cha kufanya maamuzi katika ngazi ya kimataifa, kikanda na kitaifa. Nne, tuadhimishe siku hii kwa kutimiza ahadi zilizotolewa na kila nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa ili kuyafikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Na tano, jumuiya na wadau mbalimbali wa uhuru wa vyombo vya habari watumie siku hii kusherehekea kwa kuungana na mashirika yanayotangaza masuala ya mazingira, haki za wanawake, haki za watoto, vita dhidi ya ufisadi na mengineyo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanahabari, namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa kupata mwaliko wa kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho haya ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani mwaka huu wa 2023. Natoa shukrani.